Karibu mtazamaji katika update za kimichezo siku ya leo kutoka hapa Manyuz TV. Ni mara chache sana kuona ikitokea kukuta timu ya soka ya klabu fulani ya wanaume ikicheza na siku hiyo hiyo timu yake ya wanawake ikicheza. Ndicho ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo ya tarehe 3 Januari 2026 kwenye klabu ya Simba Sports Club. Timu yake ya Simba SC ya wanaume leo inacheza huko visiwani Zanzibar dhidi ya timu ya Muembe Makumbi katika ligi ya NBC Mapinduzi Cup majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Huku katika timu yake ya wanawake Simba Queens itacheza pia ikiwa ugenini dhidi ya Ruangwa Queens majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Majaliwa Stadium mkoani Lindi. Kwa upande wa Simba Sports Club, timu yake ya wanaume itacheza mchezo wake wa kwanza katika mashindano hayo ya Mapinduzi Cup mwaka huu wa 2026. Mchezo wake wa pili ataucheza siku ya tarehe 5 Januari dhidi ya Fufuni United katika uwanja huo wa New Amaan Complex Zanzibar. Kwa timu ya Simba ya wanawake Simba Queens ni mwendelezo tu wa michezo yake katika ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, akifukuzia nafasi ya kuongoza ligi, na endapo atashinda katika mchezo wake wa leo atakuwa na pointi 18 zitakazomwezesha kukaa kileleni katika msimamo wa ligi hiyo, akifuatiwa na JKT Queens mwenye pointi 16, akifuatiwa na Yanga Princess mwenye pointi 15. Nani atang'aa siku ya leo? Ni kwa wanaume Simba Sports Club au wanawake Simba Queens, ama ni timu zote za Simba Sports Club? Ni jambo la kusubiri tu mpaka kumalizika kwa dakika 90 za michezo hiyo ya leo. Na kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club wanaume, kocha na mshambuliaji wa timu hiyo wamepata nafasi ya kuongelea mashindano hayo.
Yeah, first of all, thank you for all the welcoming that I've received since I've arrived. Beautiful country. It's an honor and a privilege to be here. Yes, most certainly looking forward to the match tomorrow. Preparations are going well. We've had some good training sessions since I've arrived with the team. So we prepared for the tournament. We play, we want to be competing to win cups. Objective is to win the cup.
Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa mashindano, tumejiandaa vizuri na mwalimu. Kwa hiyo tutafuata maelekezo ya mwalimu ili tujue tunafanya nini kwenye mechi na tujue tunafika hatua gani kwenye mashindano haya. Kikubwa ni maelekezo ya mwalimu ni muhimu kila mchezo. Na kama sisi wachezaji tuko hapa kwa ajili ya kupambania Simba Sports Club.
Yes, hii ni Manyuz TV, nadhani utakuwa umefurahia kupata updates za michezo siku ya leo ikihusu timu hizi mbili za Simba Sports Club pamoja na Simba Queens.
Kwa hiyo tunawakaribisha mashabiki wetu wa Simba Zanzibar wajitokeze.
Usiache kusubscribe, kushare, kucomment na kufuatilia kila video kutoka hapa. Endelea kufuatilia, tukutane baadaye.